Alimjia Yesu usiku, kamwambia, "Rabi, twajua wewe hutoka kwa Mungu, ni vipi mimi huweza kurithi ufalme wa mbingu?" Akamwambia, "Uzaliwa mara ya pili." Nikodemo Mfarisayo alimjia Yesu usiku, kamwambia, "Rabi, twajua wewe hutoka kwa Mungu, ni vipi mimi huweza kurithi ufalme wa mbingu?" Akamwambia, "Uzaliwa mara ya pili." Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ndivyo Yesu alituonyesha pale alipobatizwa. Mto Yordani yaonyesha kufa na kufufuka naye Yesu Mwokozi. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ndivyo Yesu alituonyesha pale alipobatizwa. Mto Yordani yaonyesha kufa na kufufuka naye Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi alituonyesha ubatizo ule wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kwa maana usipobatizwa kwa maji na kwa Roho hautaingia ufalme wa mbingu. Yesu Mwokozi alituonyesha ubatizo ule wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, kwa maana usipobatizwa kwa maji na kwa Roho hautaingia ufalme wa mbingu. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ndivyo Yesu alituonyesha pale alipobatizwa. Mto Yordani yaonyesha kufa na kufufuka naye Yesu Mwokozi. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ndivyo Yesu alituonyesha pale alipobatizwa. Mto Yordani yaonyesha kufa na kufufuka naye Yesu Mwokozi. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ndivyo Yesu alituonyesha pale alipobatizwa. Mto Yordani yaonyesha kufa na kufufuka naye Yesu Mwokozi. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ndivyo Yesu alituonyesha pale alipobatizwa. Mto Yordani yaonyesha kufa na kufufuka naye Yesu Mwokozi.